Kwa ajili ya dhambi. Okay, 27 inasema bali kuna kuita, okay, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Wale ambao wako na vipawa, wale ambao wamepokea ujuzi wa kweli, wale ambao wamefika hizo level za kuongeleshwa na Jehova, mji wake hivi, kuna wakati unaweza enda mbele za Jehova hii kutubu ukataliwe. Ukataliwe. Kwa hiyo inasema haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Nimesema dhambi za kifo. Dhambi za kifo. Haleluya. Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari wa kula wao wapingao. Haleluya. Hivyo nyinyi mnasikujaga hapa na vipawa, sema Jehova. Nyinyi hii ingine mnatukisifu, laini inakushukia. Hiyo laini inashukaga kwako, haitokagi hali pale unafikiria. It normally come from heaven. Mimi nikiona mtu anaongeleshwa, mtu anatumiwa na hiyo njia na Mungu hapa church. Mimi najuaga huyu mtu ashaanza kutumika na Jehova, Mungu anamuongelesha. Na sasa lazima ajihadhari dhambi kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wamefanya dhambi, hapo niseme ni vizuri kuongea hivyo. Wamefanya dhambi hizo za kifo na mtu anataka kusamehewa, akiomba msamaha ishindikane, anakuja kwa mchungaji, wanaongea, bado roho yake anasikia bado haiangalia, bado haijafika mahali anahitaji ifike. Wengine wanaanza kujipa hata kazi ndani ya church. Unakusikia mtu anasema nitakosa kanisa mwaka mzima mpaka Mungu anisamehe, mpaka Mungu anionekanie. Hata aoshe mwaka, akienda nyumbani ndio anaigwa gari gari ataendelea, kwani nasikia aje? Mwingine anasema hizi viti ni mimi nitakuwa napaka na kuzipagusa. Sasa anafikiria akifanya hivyo kuna msamaha utapatikana. Haleluya. As Christian lazima tujihadhari dhambi za kifo. Tuambie neighbor, jihadhari dhambi za kifo. Hata kama mume wako anakunywa pombe namna gani, hana pesa, angalia, wewe ndio unaangalia pombe na njia zote kama mama. Mungu kama anakuwezesha, songa mbele na hiyo maisha. Mpaka wakati mzee atabadilika. Na usiende kusema mambo mengi kumhusu, uko na uko nje, hii nchi na hii dunia inahitaji akili. Hata si 12. Watu wanasemaga si 12 na wanachafuaga watu wengine si wazuri. Si 12. Si wanafunzi wa Yesu ndio 12. Mtu anasema si 12 kama wanafunzi wanaharibu injili na kuigiza wanafunzi wa Yesu kwa mambo yenye haifai. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna mama, ndio mjue hiyo mambo huwa iko. Kuna mama najua alikuwa anaongoza sifa sana, worship, na hata kumwambia mhubiri alikuwa anahubiri. Na huyo mama nikamuona siku moja, mimi mwenyewe tu nikaletewa mananasi na mtu. Nikaletewa mananasi na mtu, nikahape moja nikakulia hapa ndani ya church. Nilipokulia hapa ndani ya church, mmoja akasema maganda ya mananasi isitupwe. Nikashindwa ni ya mbuzi ai ama ni nani, naona hali zake mbuzi ama nguruwe ama nini. Nikasikia amesema ni ya kuchemsha. Yaani ile ngozi ya mananasi ni ya kuchemsha, sio itakanya nini na nini, sababu ya homa kali ya nayo. Mimi nikashindwa mtu wako hii level imefika aje hata kama ni homa. Unajua homa ni ya wiki moja ile ya kawaida.